Kwa majina mimi naitwa Injinia Safari Juma Kwibondoja, ni meneja wa wilaya ya Urambo Kitanesco. Kwa habari ya umeme, umeme kwa mara ya kwanza umefika hapa mwaka 2006 kwa maana ya TANESCO. Lakini kabla ya hapo tulikuwa na umeme wa wanachama wa wananchi wa hapa walikuwa wanachanga, wanatengeneza chama kama SACCOS fulani ya kuzalisha umeme, ilikuwa inaitwa UECO. UECO hii ilianza mwaka 1990. Mwaka 1990 ndio walianza hapa. Walianza na watu wachache wanachanga kama SACCOS, wanatengeneza, wakanunua generator, generator likawa lina supply wale wanachama umeme. Baada ya hapo, baada ya kuona wazo ni zuri na mradi ni mzuri, waliamua sasa kufanya kuongeza wanachama, wakaongezeka, wakanunua generator kubwa zaidi kwa kusaidiwa na serikali ya Sweden. Serikali ya Sweden iliwasaidia wakanunua generator kubwa, wakanunua, wakaletewa transformer, wakawa na nguzo pia, wakaletewa na mita. Mita hizo sasa zilianza wateja sasa walianza kupewa, wale wanachama walianza kufungiwa mita kupitia nguzo zile, wanafungiwa mita, kila mteja anakuwa na mita yake. Kwa sasa umeme anapotumia kulikuwa na mita inasomwa, wanalipa. Kwa walikuwepo na wafanyakazi pia kama wahasibu, mafundi wa generation kule wa kuzalisha umeme powerhouse tunaita, lakini pia tulikuwa na watu wa kusoma mita na wahasibu wa kuchakata sasa zile mita zinaposomwa ili kujua kila mwanachama ametumia kiasi gani. Baada ya hapo, kupitia serikali ya Sweden na Tanzania walileta umeme sasa wa gridi kutoka Tabora ambayo ilikuwa ni mwaka 2005 walianza kujenga line kutoka Tabora mpaka hapa Urambo. Kwa hapa rasmi waliwasha tarehe, ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2006 ndio waliwasha umeme rasmi hapa. Kwa baada ya kuwasha sasa, hawa waliokuwa UECO kama SACCOS ya kuzalisha umeme kipindi hicho waliamua, baadhi yao waliamua kuajiriwa na TANESCO, lakini baadhi waliamua kuachana na hiyo kazi, wakakubaliana sasa kwamba zile line ambazo zilikuwepo kwa maana ya nguzo, waya na vitu vingine vilichukuliwa na TANESCO, akalipwa hela wale wa chama cha kuzalisha umeme kile cha UECO. Baada ya kuzalisha, wachana sasa na shughuli za kuzalisha, ile generator wakaachana, wakabaki nalo wale waliogoma kuajiriwa, lakini zile line zikabaki zinaendelea mpaka saizi. Baadhi ya line zile zipo mpaka saizi tulizitumia sisi TANESCO. Lakini kwa maana ya umeme sasa, wilaya ya Urambo tuna vijiji 59 kwa maana ya vijiji, na tuna vitongoji 256. Kati ya vijiji 59 hivyo mpaka sasa kupitia REA 3 raundi 1 tumeshawasha mpaka vijiji 50 kwa maana ya asilimia kama 85 hivi ya vijiji vya wilaya ya Urambo vinapata umeme. Bado vijiji 9. Katika vijiji 9 hivi vilivyobaki, tayari mradi wa REA 3 raundi 2 unaendelea kwa sasa. Tayari kwenye vijiji 9 tuna vijiji 4 tayari vimeshasimamishwa nguzo. Mpaka mwakani mwezi wa 6 tunatarajia vijiji vyote 9 vitakuwa vimekamilika kuwashiwa umeme. Kwa sasa tuna wateja 9,822 kwa wilaya yetu ya Urambo. Kwa habari ya umeme wetu, kutokana na kwamba umeme wetu umetoka mbali, kutoka Tabora mpaka hapa ni kilomita 98. Sasa kutokana na kwamba umeme ulipoletwa kipindi kile walitegemea wangeweza kuzalisha Wangeweza kulisha wateja wachache, lakini kwa sasa kama ninavyosema ni 80% ya wilaya ya Urambo wanapata umeme. Sasa mahitaji yamekuwa ni makubwa kulingana na uhalisia wa kipindi kile walichokuwa wanafikiria. Kwa waya zilizotumika kutoka Tabora mpaka hapa zilikuwa ni ndogo, kwa sababu walitegemea wangepata wateja wachache, lakini pia walitegemea ni umeme wa mjini tu. Kwa sasa umetanuka zaidi, hakuna miundombinu mipya iliyowekwa kutokana kuongeza mahitaji ya umeme huku, kuongezeka kwa wateja huku. Kwa sasa kutokana na hilo imebidi sasa kwamba tupate substation ya Uhuru. Substation ya Uhuru itapokea umeme wa kilovoti 132. Ikishapokea itapooza ule umeme, utatoka ule wa kilovoti 33. Utakapotoka ule sasa utatusupply sisi, utaletwa Urambo na mwingine utaenda Kaliua. Sasa kutokana na hilo, manake tutapunguza tatizo la umeme wetu ambao sasa sio, yani hautulii, ni umeme wa kukatika katika. Waya ambao unaleta umeme kuanzia Mabama mpaka hapa Urambo ni saizi hii ambayo sisi tunaita 25 mm. Sasa kutokana na kwamba kuanzia hapa mpaka Kaliua umeme unatumia waya hii nene hii ambayo imeungwa kwenye hii waya ndogo hii kutoka hapa mpaka Kaliua, lakini vipande vingine vya kutoka hapa kwenda Songa Mbele, vipande vya kutoka hapa kwenda Ifuta, vipande vya kutoka hapa kwenda Usoke Mlimani mpaka Izimbili vimeungwa kwenye waya hii. Sasa kutokana na hilo kwamba hii waya inatakiwa inyonye umeme kutoka kwenye waya ndogo kama hii, ndio maana wakati mwingine hii waya inafika wakati inakatika. Inakatika kwa sababu inalazimishwa kubeba umeme mwingi uende mpaka Kaliua wakati saizi yake ni ndogo. Sasa kutokana na hilo, juhudi ya TANESCO na serikali kwa ujumla imekuja na wazo jingine sasa kwamba tujaribu kubadilisha huu waya ambao sasa unatoka Mabama mpaka hapa ambao sasa ni mdogo, tunatumia sasa waya huu, na ndio maana tumeandaa hizi waya hapa, ziko hapa kwa ajili ya kufanya hilo zoezi la kutoa hizi waya ndogo tuweke kubwa, ili kupunguza ili tatizo ambalo linafanya hizi waya zinakatika kutokana na kwamba waya zilizotumika ni ndogo ukilinganisha na mahitaji ya umeme ya sasa.
Kwa hiyo kutoka hapa kwenda Kaliua waya mnazotumia ni hizi.
Kutoka Kaliua, kutoka hapa kwenda Kaliua waya ni hizi. Na spur line tunaita spur line kwamba tuna main kwa spur line zingine zina tape kutoka kwa mfano Usoke kwenda Izimbili inatumika hii kubwa. Spur line zote zilizo tape mle kwenye main line, kwa mfano ya kutoka hapa kuingia mjini hapa imetumika hii.
Hii kubwa.
Kutoka hapa kwenda Songa Mbele imetumika hii kubwa.
Kwa hii kubwa.
Lakini main inayoleta umeme kutoka Tabora ni ndogo kama hii. Na ndio maana kuna wakati mwingine umeme unakatika kutokana na kuyeyuka hii, na yeyuka kabisa inakatika yenyewe kwa sababu imezidiwa.
Na hiyo unasema mwanzo wakati wanaweka walikuwa wanadhani walikuwa wanajua mahitaji ni madogo, ndio maana walikuwa wanatumia hii
Hii ililetwa kwa sababu ya kulisha mjini kwa kipindi hicho mjini, na watumiaji wenyewe walikuwa wachache, kwa sababu kwa mfano Urambo kipindi hicho tulikuwa na wateja kama 200 ambao tuliwapokea kutoka UECO.
nyingine.
Wateja 200 walikuwa ni wachache, ilikuwa inafaa, haikuwa na tatizo. Lakini kwa sasa hii ni ndogo. Lakini pia tuna tatizo jingine hapa, tunapata umeme mdogo kutokana na kwamba umeme unaoletwa unaletwa na waya ndogo.
Ndogo.
Kwa hiyo tuna shida pia ya umeme mdogo. Ikifika jioni, kwa mfano kuanzia saa 12 mpaka saa 4 usiku umeme unakuwa ni mdogo. Wa mashine za kukoboa wanashindwa kufanya kazi kutokana na kwamba umeme unakuwa ni mdogo.
Mpaka lini mtakuwa mmemaliza kuondoa hizi nyaya ndogo?
Mahitaji. Hili zoezi tunategemea mpaka mwakani pia litakuwa tumemaliza. Kwa mwaka huu tumepata kulingana na bajeti, tumepata fezi, tumepata kilomita chache, mwakani tutamalizia kilomita zilizobaki. Kwa hiyo hizi waya zote zitaenda kufanya hiyo kazi ya kuondoa hii kuweke kubwa ili wateja wetu waweze kupata huduma na kupunguza wazo la katika kwa umeme. Umeme kikawaida unatakiwa kusafiri walau kilomita 100 umeme wa hizi voti 33. Lakini kwa sasa unasafiri zaidi ya kilomita 1000. Kwa sababu umeme uliotoka Tabora mpaka hapa umeenda mpaka Ulyankulu mpaka Kashishi.
Okay.
Lakini umepita hapa umeenda mpaka Kaliua, umetoka Kaliua umeenda mpaka jirani kabisa na Kigoma kule tunaita Usinge. Umetoka hapa pia umeenda mpaka Songa Mbele mpaka Milambo, ule ule umeme. Kwa hiyo tatizo la kukatika umeme linaletwa na shida kwamba ikitokea tatizo imegusa labda ndege, kwa mfano mwewe amepigwa shoti Usinge inakatika yote hii kwa sababu hakuna njia ya kwenda Kaliua peke yake ambayo iko tofauti na ya Kaliua na ya Urambo. Kwa hiyo tatizo likitokea Kaliua, umeme unazimika mpaka Urambo, mpaka Kaliua, mpaka Kashishi. Lakini tatizo likitokea Ulyankulu, umeme unazimika Kaliua, unazimika mpaka Urambo kote. Kwa hiyo tatizo ni hilo kwamba tulitakiwa pengine kwa sasa, kwa teknolojia ya sasa tutakuwa tuwe na njia walau tatu tofauti. Tuwe na njia inayotoka Tabora kwenda Ulyankulu ambako ni kilomita 100 na halafu tuwe na njia inayotoka Tabora kuja Urambo peke yake, tuwe na njia inayotoka Tabora kwenda Kaliua. Lakini kwa sasa ni njia moja yote, ni kama reli, kwamba reli kwa sababu ni moja, tatizo kokote likitokea usafiri unakatika. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hapa, kwamba tatizo la Urambo linamhusu Kaliua mpaka Ulyankulu, tatizo la Ulyankulu linamhusu Urambo mpaka Kaliua mpaka Ulyankulu, tatizo la Kaliua vivyo hivyo. Kwa wakati mwingine umeme unakatika kwa sababu za Kaliua, sisi tunakosa umeme. Wakati mwingine umeme unakatika kwa sababu tatizo liko Ulyankulu. Wakati mwingine umeme unakatika kwa sababu tatizo liko Urambo.
Na likitokea mjini,
ikitokea mjini vivyo hivyo. Kwa sababu Tabora pale kuna Usule tunailisha sisi, kuna Tumbi tunailisha sisi, line hii inayokuja huku. Kwa hiyo likitokea tatizo, kwa mfano chombo kimoja kimepasuka kwenye transformer la Tumbi pale, tunakosa umeme mpaka Kaliua, mpaka Ulyankulu. Kwa shida ni hiyo kwamba mwanzoni ujenzi haukuzingatia hicho. Walijenga njia moja kama reli, lakini tunashukuru Mungu ndio iliyotufikisha hapa.